Kwa jina naitwa Padre Kelvin Mkama, ni padri wa Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza. Kwa asili mimi natoka parokia ya Mabatini Kung'ara Bwana wetu Yesu Kristo, na ni padri wa tatu wa parokia yetu ya Mabatini. Katika elimu yangu ya msingi nimeanza darasa la kwanza shule ya msingi Mazoezi Kantalamba huko wilaya ya Sumbawanga, Sumbawanga mjini, na baadaye nikahamia shule ya msingi Kashai Bukoba, baadaye tena nikahamia shule ya msingi Tumaini Bukoba, na baadaye nikaja kumaliza darasa la saba katika shule ya msingi Nyanza iliyoko sasa hivi wilaya ya Nyamagana mkoa wa Mwanza. Elimu ya sekondari nimesoma kidato cha kwanza hadi cha sita seminari ya Mtakatifu Maria Nyegezi iliyoko Mwanza kuanzia mwaka 2002 hadi mwaka 2008. Na mara baada ya kumaliza kidato cha sita kwa muda mfupi wa kama miezi mitatu hivi nilifundisha katika seminari ndogo ya Sayusayu iliyoko kule Maswa ambayo sasa ni mkoa wa Simiyu. Baadaye tarehe 3 ya mwezi wa 6 mwaka 2008 nikajiunga na nyumba ya malezi ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Kawekamo kwa ajili ya safari ya wito wa upadri, tukipokelewa na hayati Askofu Mkuu Anthony Petro Mayala. Tukakaa kwa muda wa miezi mitatu nyumba ya malezi, na baadaye mwezi wa 9 mwaka wa 2008 nikapangwa kwenda kusoma masomo ya falsafa katika seminari kuu ya Bikira Maria Malkia wa Malaika kule Kibosho kwa muda wa miaka mitatu. Na mara baada ya kuhitimu Kibosho nikapangwa kuendelea na masomo yangu ya teolojia katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala Tabora kwa muda wa miaka 4 kuanzia hiyo 2011 mpaka 2015. Baadaye nilipohitimu nikaenda mwaka wa kichungaji ambao tulifanya katika nyumba ya Baba Askofu Mkuu Kawekamo kwa muda wa miezi 6. Na mnamo tarehe 2 Januari mwaka 2016 tukapewa daraja takatifu ya upadri katika samani ya ushemasi katika madhabahu ya Bikira Maria Malkia wa Kawekamo tukiwa mashemasi watatu. Na baadaye nikapangwa sasa baada ya ushemasi kwenda kufanya utume katika parokia ya Kayenze ambako nilihudumu kwa muda wa miezi 6 kama shemasi. Na mara baada ya miezi 6 ya ushemasi, mnamo tarehe 29 mwezi wa 6 2016 nikapata daraja takatifu ya upadri katika madhabahu ya Bikira Maria Malkia wa Kawekamo, tukiwa jumla ya mapadri 6, watano wa jimbo na mmoja wa shirika. Na baadaye baada ya upadrisho, kituo changu cha kwanza kabisa ni parokia ya Maria ambayo iko wilaya ya Kwimba mkoa huu wa Mwanza. Nimekaa huko kwa muda wa mwaka mmoja na miezi 8 hivi, na baadaye nikahamishwa kuja parokia hii ya Buhingo. Nikaripoti hapa tarehe 2 ya mwezi Januari mwaka 2018 kama paroko msaidizi, paroko akiwa Padri Sebastian Kanyerere. Tukafanya naye utume na baadaye Padri Kanyerere akaondoka kwenda masomoni Spain, na basi Askofu Mkuu Renatus Nkwande akaniteua kuwa paroko kuanzia tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2019. Kwa hiyo mimi binafsi namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Na kwa namna pekee wako watu ambao nisipowashukuru kwa kweli nitakuwa sijawatendea haki. Moja, nawashukuru kwanza wanaparokia wote wa Maria na Buhingo kwa namna walivyonisaidia katika utume wangu. Lakini nawashukuru ndugu zangu wa karibu, nikianza na babu yangu mzaa baba Mzee Fortunatus Mkama. Kwa kweli amenisaidia vya kutosha, amenitia moyo mpaka leo tunaendelea hivi katika safari hii. Lakini kwa kumshukuru mama yangu mkubwa ambaye daima amekuwa pamoja nami, Agustina Mutagaywa, tumesafiri naye tangu naanza safari hii mpaka leo nafikia hatua hii. Lakini kwa namna pekee naomba nimshukuru shangazi yangu wa pekee Anaitwa Stella Vuzo. Huyu amenisaidia tangu nikiwa primary, sekondari amenisomesha. Na washukuru wadogo zangu, kaka zangu, na kwa namna pekee mdogo wangu Kenneth Mkama. Lengo kubwa kwa kweli ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru watu, kwa sababu huwezi kumshukuru Mwenyezi Mungu vile vile ukaacha watu ambao wanakusaidia, kwa sababu haya mawili yanarandana. Kwa hiyo kwanza kwangu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru kwa neema, namshukuru kwa baraka, namshukuru kwa afya njema, na namshukuru kwa kweli kwa zawadi ya upadri. Na yote.
Wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Tuna hazina hii, tuna hazina hii, tuna hazina hii katika vyombo vya udongo. Tuna hazina hii, tuna hazina hii, tuna hazina hii katika vyombo vya udongo. Ili ijulikane kwamba uwezo wa ajabu unatoka kwa Mungu wala sio kwetu. Ili ijulikane kwamba uwezo wa ajabu unatoka kwa Mungu wala sio kwetu. Kwa hiyo kwa kuwa tuna huduma hii kwa rehema za Mungu, hatukati tamaa.